Na mtazamaji, na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umetangaza kwamba utaandaa mkutano wa hadhara Jumanne ijayo katika uwanja wa Kamukunji hapa Nairobi ili kutoa mwelekeo kwa wafuasi wake baada ya mswada wa fedha wa mwaka 2023 kupitishwa katika bunge hapo jana. Wakizungumza katika eneo la Jaramogi Oginga Odinga hapa Nairobi, viongozi hao waliwakashifu wabunge wa upande wa Kenya Kwanza kwa kupitisha mswada huo ambao wanasema utapandisha gharama ya maisha maradufu.
Saa chache tu baada ya mswada wa fedha wa mwaka 2023 kupitishwa bungeni, vigogo wa Azimio la Umoja One Kenya waliibuka tena baada ya kuchukua mapumziko mafupi. Azimio imekashifu hatua ya serikali ya Rais William Ruto kulazimisha mswada huo utakaoongeza gharama ya maisha. Muungano huu ukitangaza kwamba utaanza msururu wa mikutano ya hadhara na wananchi wiki ijayo kupinga kuongezeka kwa gharama ya maisha.
We have decided to invite Kenyans to a consultation at the Kamukunji grounds next Tuesday, the 27th of June at 10 a.m., where the next course of action will be decided. Tuesday is the determinant. As we have said, an institution called Parliament gets its mandate from the people, but the people retain the residual power. The executive, the judiciary, everybody, every state officer gets mandate from the people. The people will meet at Kamukunji grounds and they will roar back.
Azimio imesema serikali ya Kenya Kwanza ilipuuza sauti za Wakenya kuhusu mswada huo unaosema utaongeza gharama ya bidhaa muhimu.
They are getting subsidies to import cooking oil, maize, sugar, rice, among others, as we saw in the media expose recently. And this is all at the expense of vulnerable Kenyans. In this finance bill, the regime's corruption is properly budgeted for.
Kwa hivyo mjitayarishe, mfunge mishipi, nyinyi mtembee, mjue ya kwamba nyinyi ndio mliweka hii serikali mamlakani, mjue vile mnatembea na hao, si ndio? Lakini baba bado yuko.
Tangu upigaji wa kura kuanza bungeni Jumanne, Kenya Kwanza ilionekana kudhihirisha ubabe wake ikipitisha vipengee vyote vya mswada huo.
As many as are of that opinion say aye. As many as are of a contrary opinion say nay. The ayes have it.
Katika kura zilizopigwa kwa awamu tano, Azimio ilipata chini ya wabunge 90 kupinga mswada, Kenya Kwanza ikipata takriban wabunge 190.
As we take stock of the next steps, each party and the coalition as a whole will seek to put their house in order. This bill is not about which side of the divide we come from. It's actually a question for each MP to ask themselves. Were you elected by the executive or by the people?
Bunge ilipitisha vipengee 87 ndani ya mswada huo, ikiwemo ushuru wa asilimia 16 bidhaa ya mafuta ya petroli, ushuru wa asilimia 1.5 kwa nyumba na kadhalika.